Huyu jamaa alikuwa ni tajiri, hakuwa rofa. Kibongobongo ulishaga tunatoa wakati ambapo wanasema Israeli mtu arana tukaribia. Ndio tunachukua nyaraka haraka haraka, kama una mali ndio unaandika chap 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 chap, ili watoto wasije wakapigana bunduki, wasije wakaenda kwa waganga. Sasa kibongobongo urithi unaotoa nyakati za jioni. Sasa huyu baba ni tajiri sana, alikuwa na watoto wawili. Akasema kesi ni nini? Yule mdogo akaenda kumwambia baba, baba nipatie mali ambayo inaniangukia. Baba akakunjua. Maandiko yanasema kwenye Mithali, baba mwema huweka urithi mpaka kwa watukuu zake. Ashe Mungu akupe hela, sema amina. Biblia inasema baba mwema huweka urithi mpaka kwa watukuu zake. Anatakiwa una fedha hadi watoto wako wenyewe uone, unaacha urithi mpaka kwa wajukuu zako. Sasa huyu mzee akawapa urithi, akampa urithi yule bwana mdogo ambaye aliomba fedha. Baada ya kumpa urithi, dogo alikuwa anakaa da. Akasema nikiponda hela na baba yangu ananiangalia na nikiwa da naweza kanizuia zuia kidogo nisipate kupiga hela vizuri. Sasa akatoka da akaenda sehemu moja inaitwa Morogoro, panaitwa Mikese, na kuleta katika picha kibongobongo nipate kunielewa. Baada ya kufika Mikese, kwa sababu fedha ni ankara inanukia tu, na ukiwa na hela haifichiki, haifichiki. Yaani ukiwa na pesa inajulikana. Sasa alipofika Mikese, watu wakamjani wengi, ukiwa na fedha rafiki wanakuwa ni kibao. Walipojaa mahali pale, jamaa akabonda hela kwa anasa. Bahati mbaya, sema bahati mbaya. Bahati mbaya njaa ikaingia Mikese. Baada ya njaa kuingia Mikese, njaa ikaharibu kila kitu. Watu hawakulima, mazao hakuna, kwa njaa ikawa ni kubwa katika mji wa Mikese. Sasa njaa imemfurusha vya kutosha, akakosa hata bati hata 200 akakosa la kwenda kununua chai kwa mama ntilie, akazie somu akakosa, nikawa nikapa. Mwanzo anasema siku ya kufa nyani miti yote uteleza. Sasa yule dogo alikuwa na hela, hata wale ambao alikuwa anawaungia walimkimbia, hakupata msaada hata kwa mtu mmoja. Sasa siku moja amechila kakaa. Kwanza alipata bonus, alipata ngekewa. Wakati ana raundi raundi kitaa, alikutana na mtu mmoja alikuwa anafuga inaitwa nini? Kiti na moto. Kumlazi. Alikuwa anafuga nguruwe. Sasa kama unavyojua nguruwe hana ustaarabu. Yaani ukiwa unafuga nguruwe ni wachafu, japokuwa ni wachafu lakini kitu kikitoka ni mashallah. Wana baraa. Kumlazi. Haya tuishie hapo tukapiga mawe hapa. Sasa akapata mfanyakazi mmoja, akapata kazi kwa bwana mkubwa ambaye alikuwa anagusa, alikuwa na mifugo kama hiyo. Sasa japokuwa alipata ile kazi bado njaa ilizidi kuingia katika ile nchi. Siku moja ndo amekaa pale kwenye banda, akapiga hesabu akasemaje, hivi mbona mimi hapa nachikichia na njaa na nyumbani kwa baba yangu kuna wafanyakazi wa kutosha, wanakula chakula na kusasa. Sasa hapa nitakufaje na njaa? Akawaza, akasemaje, nitarudi nyumbani kwa fadhaa, kwa baba yangu, nimwambie baba, nimekosa mbele zako na nimekosa mbele za Mungu, nifanye kuwa mmoja wa wafanyakazi wako. Akatoa nafasi ya kuitwa mtoto, anataka aitwe mfanyakazi. Wazo likaja, baada ya wazo likaja akalitendea kazi. Akaamka kutoka Mikese huyo, safari inaungwa mpaka Bongoda, mdogo mdogo mpaka Bongoda. Sasa baba yake alikuwa amejenga bonge la bangaro mjini Dar es Salaam, yaani kiasi kwamba alikuwa amenyanyua juu, kwa akiwa mbali anaweza kaona mtu anayekaribia kwenye jumba lake. Akiwa kwa mbali akamwona kuna dogo moja anakuja, lakini anaona mara kama vile chata yangu hii, tunaelewa damu ni damu tu, yaani hata kama umekimbia ni mwanao ni mwanao tu, yaani mwanao ni mwanao tu. Kuna mama mmoja kule maskani anatokea Mwanza, yule jamaa alikuwa ni mrefu kinoma pale maskani. Picha linaanza, alienda kwenye harusi siku ya kufa. Angalia hiki kifo. Alipoenda kwenye harusi, namaanisha kwamba damu yako ni damu yako tu. Hata ndugu akimbia, damu yako ni damu yako tu. Huyu jamaa alikuwa ni mrefu sana pale kijijini. Sasa kuna siku harusi ilitokea kwa tajiri mmoja, alikuwa anafanya kazi ya kuvua samaki. Hiyo siku kulikuwa kuna sherehe za kutosha, na kule Mwanza Sukumani chakula, yani harusi hamna kadi, unakula unavyotosha. Hamna kadi, yani wewe tukula unavyojijua. Maana mchele wanalima mang'ombe hapa kutosha. Sasa hiyo siku akajua kuna harusi sehemu. Alipofika ile sehemu alikuwa na baba na konyagi mfukoni. Alipofika mahali pale, bahati mbaya akamixi. Kufika pale akaomba nyama. Baada ya kuomba nyama akala, akanywa na koka, akashushia na konyagi, akakauka. Watu wakaenda kumzika, wanaenda mzika kwa laani. Yaani watu wanazika huko wanatukana. Ile tabia watoto wa mtaa wasirudie. Lakini cha ajabu mama alilia vya kutosha, mwana amekufa. Watu wanamwangalia mama, unaliaje? Mtoto lenyewe ni rosi tu, halina msaada. Lakini kumbe damu yako ni damu yako. Na ndivyo Mungu anavyotupenda, si ni damu ya Mungu. Kwa hiyo kwenye majaribu ananyanyuka. Haleluya. Na ndio hivyo hivyo. Sasa baba yule wa yule bwana mdogo amerudi.
Wafanye bonge moja la tafrija pale nyumbani, alafu waweke bonge moja la sherehe, kwa sababu alisaidia kwa mwanae amekufa, kumbe mwanae amepatikana. Sasa wakati napozidi kusoma Bible, hiyo ni Luka sura ya 15. Wakati napozidi kusoma Biblia, nikaangalia sana kwa umbali, nikaangalia huyu baba alikuwa na upendo kiasi gani. Maana dogo alikuwa hana kitu, ulisi ushachukua, unarudi maskani kufanyeje? Umeshapiga hela vya kutosha, huna kitu nyumbani kwenu. Lakini yule baba hakuangalia makosa ambayo yule mtoto ameyatenda, hakuangalia jinsi gani ambavyo ametapanya fedha na mali, mpaka watu wa maskani ile wakamshangaa. Ni upendo kiasi gani ambao huyu msasa nao mpaka kusahau pesa ambazo mtoto ametumia. Maandiko yanasema akatengeneza tafriji yule dogo, akaenda nyumbani, wakafanya sherehe na kusherekea kwa kurudi mtoto ambaye alikuwa amepotea. Nataka nikwambie, sometime unapitia matatizo kwa sababu hauko katika nyumba ya kifalme. Yule dogo kama angekaa nyumbani asingekutana na masaibu kama hayo, kwa sababu kama angepiga hela kwa nyumbani, hata kama fedha ingeisha, angerudi nyumbani kula chakula cha mama. Lakini kwa sababu alikuwa mbali, njaa iliingia nusu afe chupu chupu, ndio anachukua uamuzi wa kurudi nyumbani. Na baada ya kurudi nyumbani alizani kwamba baba hatamsamehe, lakini cha ajabu baba alikuwa na upendo wa ajabu sana. Sasa huu mfano alikuwa anautoa mtu mmoja ambaye alizaliwa mnamo mwaka 2025 iliyopita na kule kwenye Sabato ya kawaida. Maana kipindi anazaliwa kuna maajabu alitokea. Sema maajabu. Huyu wakati anazaliwa kalenda ilibadilika. Kalenda ambayo tunaitumia ni nyakati ambazo amezaliwa. Kalenda ya Kirumi ambayo tunaitumia sasa hivi ilianza kukauntiwa na kuhesabiwa wakati tu amezaliwa. Afu watu akatoka sehemu mbalimbali, mamajusi akaja akatoa zawadi mane mane kedekede za kutosha kuzaliwa kwa mfalme ajaye. Na si mwingine alitokea kwenye kijiji kidogo kinaitwa Nazareti, kijiji ambacho kilikuwa kimesarauliwa. Haijalishi unatokea Busha kama Makibonge, Busha kwa Mparange au Manzese wa Njawafisi. Nataka nikwambie kama una Mungu watu wataangalia background yako. Haleluya. Sasa akazaliwa kijiji kinaitwa Nazareti. Nazareti kwa ni mji ambao umesarauliwa. Baada ya kuzaliwa maajabu yalitokea, kalenda ilibadilika. Kwa mpaka sasa ni mwaka 2025, 26 sasa tujamaliza, kwa hatuwezi kuhesabu. Na si mwingine anaitwa YESU, kwa Kiswahili anaitwa Yesu. Waarabu wanamuita Yesu Almasi, Waebrania wanamuita Yesu. Piga makofi Kristo. Huyo ndio Yesu Kristo. Sasa Luka 15, hii ndio story ambayo Yesu anasema. Anafananisha upendo ambao mfano wa upendo yule baba. Hakuangalia makosa ambayo yule mtoto ameyatenda, aliangalia hii ni damu yangu. Na ndivyo tulivyo wakazi wa Tegeta. Yesu anapokuangalia haangalii makosa ambayo umeyafanya. Yesu anapokutazama hatazami ubaya ambao umeutenda. Anachohitaji wewe tu ukubali apate kukusaidia. Miaka 6 kurudi nyuma, nikiwa mchikichini Ilala, nikaingia kwenye uraibu wa drugs, marijuana, mitungi vya kutosha. Ni kijana mdogo lakini mzee, shetani angalia udogo, anakukunguta ukiingia kwenye 18, anakupiga KO na urudi mchezoni. Miaka 6 kurudi nyuma, nikawa addicted na mambo mabaya kama hayo. Akaja jamaa mmoja anaitwa Lukasi, akaniambia, Medi, unajua kwamba Yesu anaweza akaondoa roho ambayo uko nayo? Sikumuelewa, nikasema how come Yesu anaweza akanisaidia? Akaniambia very simple sana, Warumi 10:9 maandiko yanasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Alafu unajua 10 anamaliza anasemaje? Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata uzima, na kwa kinywa mtu kiri hata kupata neema hizo. Haleluya, haleluya. Sasa hizi habari ni njema sana. Mkasa kala kali yako ishaanza kuhubiri kali yako. Hizi typing hela za leo Tegeta kuna nini? Sasa rafiki yangu yuko hivi, miaka 6 kurudi nyuma, Yesu akanitoa mchikichini, akanisamehe drugs zote ambazo nilikuwa navuta, kanisafisha makosa yangu, mpaka leo nipo hai. Mama, Mungu akubariki sana. Mpaka leo nipo hai. Leo nakuhubiria habari za uzima. Yesu anapokutazama haangalii makosa, haangalii ubaya, haangalii jinsi ambavyo ulivyo. Yeye anazingatia upendo ambao amemfanya akaja duniani. Kaishi miaka 33 na nusu. Yesu Kristo alizidi kuwasaidia watu wengi ambao walikuwa wanapitia na changamoto. Dada ametoka hapa kuimba jinsi ambavyo alikuwa anateseka na macho miaka 2 na nusu, lakini alikutana na mwanaume anaitwa Yesu Kristo, mpaka leo ametuimbia mahali hapa na anaenda kuzindua albamu yake. Yesu mwamba Bwana. Hiyo ndio Kristo ambaye tunamhubiri. Nataka nikwambia ni usife kwenye magonjwa wakati uzima upo bwerere. Uzima upo bwerere.
Jamaa mmoja anaitwa Cosmas Jibure na mwingine anaitwa Remmy Ongala. Mwimbo mmoja Remmy Ongala aliimba unaitwa Wema. Ukiingia YouTube utauona. Bahati mbaya huyu Remmy Ongala alijikosea. Kwenye ule mwimbo alibana pua akamtusi Yesu. Akasema atarudi, atarudi. Akasahau kuwa Yesu ni bani ni mbaya. Buti lake nini? Dawa. Ukimkataa busu na kutana naye Tegeta kwa ndevu. Haleluya. Alibana pua akamtusi Yesu, akakosea. Sasa akaugua kisukari nyakati za jioni. Alikuwa na gari moja imeandikwa babako nao, akausha hiyo gari. Watoto 2000 hapa na wachenga kidogo, tutarudi baadaye. Akausha hiyo gari. Kisukari kikamtesa vya kutosha. Kaenda Muhimbili hola, kafanya kila namna hola. Siku moja yuko Migomigo Magomeni, akakutana na Musa Machungwa. Musa Machungwa kumtazama akamwambia, dokta, unapitia ni gani? Akasema ninaumwa. Akamwambia, kwa kweli dokta, yupo tabibu ambaye anaweza kukusaidia. Yeye akasema ni nani? Yule jamaa akamuonyesha kanisa. Akasema ukifika pale kanisani kuna tabibu yumo mle ndani anatibu bure. Mdogo mdogo mzee mpaka kanisani, mdogo mdogo mpaka chachi. Alipofika kanisani akauliza yuko wapi tabibu? Mchungaji akamwambia tabibu yuko hapa, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Jamaa akagonga goti pale, akasalishwa sala ya toba, akaombewa. Baada ya kuombea, Remi touch something neighbor, huyu Remi amekufa kisukari hakuna. Na baadaye baada ya kuponywa ndo anatoa mwimbo na andiko anasema, kwa Yesu, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu, kwa Yesu kuna furaha. Katikati anasema kwa Yesu hatulipi bili, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu umeme haukatiki. Yesu ana TANESCO, umeme haukatiki muda wote. Haleluya! Huyo ndio Kristo Yesu. Yule baba alimsamehe mtoto, na ndivyo unavyogeuka na kubautani na kusema kwamba Yesu nisaidie. Yesu anakusaidia pasipo kujali dini, kabila, dhehebu na namna yote vile ulivyo. Wiki mbili kurudi nyuma tulikuwa sehemu moja panaitwa Tanga, sehemu moja inaitwa Mabovu. Ni juu ya kambi jeshi, juu ya kambi fulani inaitwa sehemu moja panaitwa Maramba. Nikafika kwa Watanga na Wazigua, akina Umbuche, Uisese, Unyiza, Usafi. Tukafika mahali pale siku 7 za mkutano. Tukaambia Yesu anaweza akakutoa mafichoni na akakuweka katika nuru. Mama mmoja miaka 2 amelala kitandani, hawezi hata kujitingisha. Akaja jamaa mmoja akatuita, akatumestiri pale mageto tulikuwa tumefikia, akatuambia mtumishi, mama yangu huu ni mwaka pili hajanyanyuka kitandani, na nimesikia mamtangaza Yesu ambaye anaweza, naombeni twende mkamfanyia maombi mama. Tukasema hiyo ndo kazi tuliozaliwa, we are born for this job, tumezaliwa kwa hii kazi. Tukasema twende tumuone mama. Mdogo mdogo tukafika mpaka nyumbani. Tumefika mahali pale miaka 2 mama amelala kitandani, tukaweka mikono kama Yesu alivyotambulisha master. Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Kuponya sisi sio shida yetu, shida ni yako. Yaani mauponyaji yanatembea kwenye mikono yetu. Hii Biblia imeshatuamrisha tutaweka mikono juu ya wagonjwa na wao watapokea afya. Juu ya addiction na watapokea uzima. Juu ya biashara, biashara itasimama. Nawaambiaga Kariakoo, bila Yesu, bila Yesu ni kazi bure. Labda uende Kongo karoge. Na bahati mbaya uchawi kisha unalinyu, utalinyu mpaka lini? Ukishamwekelea Yesu kwenye biashara ndio imeisha hiyo mzee. Wateja asubuhi, jioni, mchana, usiku, mpaka nakupigia simu. Haleluya. Haleluya. Tukafika nyumbani Tanga Mabovu, nikamwambia mama, wewe unaamka. Nilikuwa na watumishi wenzangu, nikamwambia unaamka, unaamka kwa jina la Yesu. Tukaweka mikono juu ya mama tukamwombea. Baada ya kumwombea yule mama ndani ya sekunde 20, wewe unafikiri mambo ya Yesu, nafikiri ana mambo mengi. Yesu ana mambo mengi tu, ni vile tu ambavyo kidogo natia ugumu kidogo kwa lakini leo utaamini kwa jina la Yesu. Yule tukamwekea mikono yule mama, baada ya kumwekea mkono tukamwombea kwa jina la Yesu, mama uwe mzima, simama. Yule mama akasimama kama picha na kindi steering ndio Yesu. Jambazi ja dushman ashakufa. Na mchezo nini? Huyo ndio Yesu. Huyo ndio Kristo. Yule mama akaamka, miaka 2 amelala kitandani. Yaani ameamka mpaka mwenyewe anashangaa. Hii nikasema Yesu ni balaa. Miaka 2 akaamka. Kristo tunayemhubiri jamani anaweza. Haangalii jinsi ulivyo. Kama yule baba alivyomsamehe yule mtoto, na ndivyo unavyogeuka na kumtazama Kristo, na ndivyo atakavyokusamehe katika Maisha yako tunalohubiri tumeliona, tunalohubiri limeandikwa katika neno la Mungu, na maneno ya Mungu ni ya amini na kweli, na fasiri za Mungu zinadumu milele hata milele. Yaliyoshindikana kwa wanadamu ukiyaleta kwa Yesu yanawezekana. Hii habari ni njema, wakazi wa Tegeta kwa ndevu. Haleluya, haleluya! Huyu Yesu nampenda sana, nampenda sana Kristo. Kwanza nimalize na shuhuda moja kwangu, afikisha tena kugombea. Kama uko hapo na biashara zimeyumba, usihangaike. Yaani bahati njema mko karibu na kanisa, mnatakiwa muuze sana kuliko wengine. Yaani mko karibu na kanisa na kazini unachunda. Mimi nitakushangaa. Kanisa hili hapa, wewe uko hapa. Unashindaje kuuza? Na kuna mtu kwa mfano umekaa nalo lina hirizi kiunoni, linakupiga vumbi kila siku. Siku nafanya kazi Kariakoo na jamaa yangu hapa anaitwa Apollo. Watu wanagonga ndumba vya kutosha. Kama una Yesu, unaweka biashara asubuhi, jioni unakimbia. Hawana masiara, wengine hawana masiara kwenye hizi kazi. Sasa wewe uko karibu na mlango wa kanisa, unatakiwa mambo yako yawe yamenyoka. Haleluya. Vitu lazima vijipe, vitu lazima viwe hente. Sasa nakupa ushuhuda wangu wa mwisho, mbona malizia. Kuna siku nilikuwa nimeenda klabu. Baada ya kufika klabu nilikuwa nimeenda maisha klabu. Baada ya kufika mahali pale, jamaa mmoja alikuwa ameenda sister moja, sitamtaja jina, anaishi Migomigo. Alinipokea. Baada akaniambia tuanze club, tukafika. Baada ya kufika mahali pale, yule sister akanichanganyia pombe za kutosha. Akachanganya pombe, nikanywa, nikanywa, nikalewa. Niliporudi geto, kwa sababu ule mchafuko wa pombe ni mwingi tumboni kwangu, nilitapika vya kutosha. Nikatapika. Sasa asubuhi kumekucha, niko hema, nikatafuta supu nikanywa. Nikarudi geto nikasema pombe nimekunywa mwenyewe. Mbona tena najiaibisha geto, unatapika, mambo yanakuwa ni mabaya. Hii inakuweje? Nikasema Mungu, naomba unisaidie unitoe katika hii hali. Naomba unisaidie. Nataka nikwambie maombi ambayo unayaomba, hata kama umejifunika kwenye blanketi yenye uzito wa kilo 70, Yesu anasikia. Yale maombi Kristo aliyasikia, na kupita ndio mtumishi akaja Lukasi akanishuhudia habari za Yesu, na mimi sikuwa mbishi, nikaokoka mpaka leo nakuhubiria Tegeta kwa ndevu. Haleluya! Huyo ndio Yesu ambaye tunamshuhudia. Ametenda kwanza kwangu, afu kisha nakuja kuambia nyinyi habari za Yesu. Maana siwezi nikamhubiri Mungu utu ambaye hajaanza kutenda kwangu. Hata mganga kabla ya kumsifia lazima kwanza amekupa ndumba ambayo imetiki. Ndio hivyo. Sasa ukishana na mshuhudia Yesu ni kwamba amejibu. Amemzidi mganga, amezidi kila kitu. Maana siwezi nikaongea kitu ambacho sina evidence yoyote ile. Sitakuwa mwongo. Na mimi sio yule mchungaji anasema fuata maneno yangu na usifuate matendo yangu. Mimi fuata matendo, fuata na neno. Na Yesu anasema alivyo Kristo na ndivyo ndivyo sisi tulivyo ndani yake. Habari hizi ni njema wakati mahali hapa. Yesu amekuja mahali hapa ili akupe msaada katika maisha yako. Sasa haijalishi uko mahali popote pale, bali hapa tutaenda kuomba na nguvu za Mungu zitadhihirika mahali hapa. Na hapa ndo kanisani kwetu. Haleluya. Hapa ndo chachi kwetu. Hii tuko hapa hapa. Yaani tuko hapa hapa. Ukiwa unapita mahali popote ni hapa hapa. Sio mbali. Ni hapa hapa. Tena mlango umeangalia barabarani. Mlango umeangalia barabarani. Mambo ya dunia ni mabaya. Jamaa mmoja akaomba dili akasema mpendi mpendi ya kulala maskini na kuamka tajiri. Akapewa dili, akaweka viroba ndani, vikapasuka, akapasuliwa kumi mbili, madaktari wanafyonza. Mambo ya dunia, shetani ni mbaya, shetani ni mjinga, shetani kumbafu kabisa, hana adabu, hana jema. Unaweza kumtumikia yeye, anachotaka ni kifo katika maisha yako. Sasa Yesu amekuja ili akupe uzima, afikisha ule uzima uwe nao tele. Haleluya. Basi bado uliposimama hapa, tupo watumishi wa Bwana, tunaenda kuomba kutaka baraka kwenye familia, kwenye biashara, lazima vitu vijipe. Haleluya. Yes, lazima Bwana afanye. Simama mahali popote ulipo. God bless you. Yesu Kristo anaweza. Na kama unapitia changamoto yote, unaweza kusogea watumishi wa Mungu. Sasa tunaweza kusogea mahali hapa ili tupate kuomba pamoja. Sogeni mahali popote pale ulipo. Yesu Kristo jamani anaweza. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwapa neema ndani ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mahali popote pale ulipo, unasema kwamba mtumishi, mimi ninachohitaji tu, namhitaji Yesu ndani ya maisha yangu. Nahitaji anisaidie katika life ambayo napitia. Nahitaji anipe msamaha ndani ya maisha yangu. Lakini pia nahitaji maombi. Mahali popote ulipo, nyosha mkono wako, wala tofa mahali hapo hapo ulipo. Yesu anagusa mahali popote ulipo. Haleluya. Mahali popote ulipo. Asante sana. So kwa wakati huu ambapo utaweza kuweka instrument, wakati huu mzuri tutaenda kuomba.
Na Mungu ataenda kufanya vitu vya ajabu mahali hapa. Na maombi tutaenda kuomba pamoja, na baadaye tuko mahali hapa. Hapa sisi tupo kila day na kila Jumapili tunakuwepo mahali hapa. Kwa hiyo ukihitaji maombi kama mahali hapa utakuwa na shughuli nyingi, kama unapita njia panda, mahali hapa ni pazuri. Haleluya. Sasa bado ndipo unaweza kufuatisha tu maneno ambayo tutaenda kuyasema. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, jioni njema ya leo tumesikia neno lako. Tumesikia neno lako. Sisi hapa tunaomba neema zako katika maisha yetu, katika maisha yetu. Ee Bwana Yesu, samehe makosa yetu na madhambi yetu tuliyoyafanya, tuepushe na kila baya ya yule mwovu ibilisi. Leo hii tunamkataa shetani na kazi zake zote katika biashara zetu, katika familia zetu, kwa watoto wetu, kwa wake na waume, katika jina la Yesu. Mahali hapa niliposimama na nitakaporudi nyumbani nitakutana na ushuhuda wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Basi weka mkono wako kifuani tena kukuombea, na baadaye mtumishi wa Mungu ataenda kutoa ratiba za ibada na kuendelea ratiba wewe inafuata. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana, wanao wote ambao wamesikia neno la Mungu wameweka mikono yao kifuani. Wengine Bwana wana shida na changamoto za kiafya, wengine Baba kazini vitu haviendi, nyumbani Baba wanapitia changamoto, barabarani ajali ni nyingi, na roho ya mauti inafukuzia Bwana. Nami natamka kwa mafuta bali mpaka kwa Roho yako Mtakatifu, ninatamka neema yao, neema yako juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa akapokea afya right now kwa mamlaka uwezo wa jina la Yesu. Aliyepitia changamoto za kiafya tunatamka uzima. Mojawapo ya baraka ni sisi kuwa na afya. Kwa yote ambaye ameamini neno hili, baada ya Petro kuhubiri wale watu akasema tutende nini? Akasema aminini tu Injili. Bwana, kwa kila mtu mmoja mmoja ambaye ameamini Injili, ninatamka neema zako juu yake, neema za kiafya, baraka za kimungu. Mwepushe na kile na mikosi, mwepushe na kile na baraa, katika jina lako Yesu Kristo, kwa mamlaka wa jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu kafanye jambo jipya kwa wafanyabiashara ambao wako pembezoni mwa kanisa, katika jina la Yesu. Kwa yote ambaye anaamini haya maombi, Bwana ikawe kama atakavyoamini, katika jina la Yesu. Lipitie jina lako Bwana lihimidiwe, kwa sababu Mungu unaweza na unatosha, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Achia mwimbo wetu wage. Haleluya, haleluya. Twenzetu makofi kwa Yesu. One more time. Haleluya, yekeye. Haleluya, yekeye. One more time, say. Tegeta kwa ndefu. Everybody say, mwenye uweza. Wewe Bwana, tumekukimbilia wewe. Ukiacha kwako twende kwa nani? Hey, tumekukimbilia wewe. One more time.
Majeshi yamenizunguka, wakuu wameinuka, wanataka kunikatilia mbali. Hakika nitakutumainia wewe, hata kama mambo yangu yako shwari. Kama kuna shida matatizo.